Naam, Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT kata Itwangi halmashauri ya wilaya Shinyanga wamelaani matukio ya ukatili wa kijinsia ikiwemo ubakaji na ulawiti wa watoto, huku mbunge wa viti maalum mkoa wa Shinyanga Santieli Kirumba akiwataka wanaume wakiwemo wanaotelekeza familia zao kuacha mara moja huruka hiyo ya ukatili. Taarifa ya mwandishi wetu kutoka mkoani Shinyanga inasomwa nami. Akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, mbunge wa viti maalum mkoa wa Shinyanga Santieli Kirumba amesema wanawake wanatakiwa kuunganisha nguvu kupaza sauti ili kukomesha vitendo vya ulawiti na ubakaji kwa watoto vinavyoripotiwa mara kwa mara.
Hakuna namna, kulea kuwe ndio namba moja yetu. Tunapolea watoto kwa maadili, ndiyo taifa linavyosonga mbele. Hatuwezi kuwa na kizazi cha watoto vibaka. Tunaenda nao wapi vibaka? Unakuta kijana wa miaka 20 anaenda kubaka bibi wa miaka 90 upate utajiri. Utajiri unatoka wapi? Ukiwa na hofu ya Mungu, umeambiwa usitamani mke wa jirani yako, usitamani chochote. Unamtamani mtoto uliyemzaa, hiyo si dhambi. Hivi kweli katoto ka miaka 12, 13 kana uzuri, yani bado ni kadogo. Wanaume, jalini familia zenu. Msalaba mkubwa ni wa kulea familia. Yaani hakuna namna, lazima mlee familia. Maisha haya yanakuwa magumu, ukatili wa kijinsia unaongezeka. Huwezi ukamwachia mama akalea mwenyewe.
Nao baadhi ya wanawake wamesema vitendo vya ukatili wa kijinsia vinaathiri makuzi mema ya watoto na wameiomba serikali kuchukua hatua zaidi ili kukomesha matukio hayo yanayokiuka misingi ya haki za binadamu.
Wakina mama, ni waombe mpaze sauti, acheni kuficha mateso mnayoteswa humo ndani. Huko ndani wakina mama tunapata shida kubwa sana, lakini wakina mama tunaogopa kutoa ushahidi. Watoto wetu wanalawitiwa, sisi tunabakwa, lakini wakina mama hamsemi. Lakini kuna watoto wetu wanatembea na baba zao. Uongo kweli? Kweli. Niwaombe sana wakina baba, acheni kutembea na watoto wenu, mnapata dhambi. Unamtamanije mtoto wako kama mke wako wakati ome ala wewe? Niwaombe sana wakina baba, tuache.
Sisi kama wakina mama tunaumia sana sana sana. Mtoto umemzaa we mwenyewe, lakini unamfanyia, unamlawiti hivi kweli, si uone kama ni dhambi eh? Hivyo kwanza utakufa na dhambi yako. Hilo tunataka serikali lilichukuliwe moja kwa moja. Kama baba akionekana anamfanyia hivyo mtoto, yani atiwe ndani. Malezi ya baba na mama tukishirikiana, mimi kama mzazi tumeshamlea mtoto wetu, ataishi katika mazingira mazuri, sio kulelewa na wenzetu kama vile kwa bibi au kwa shangazi. Lakini sisi kama sisi, mimi na mume wangu tukimlea mtoto atakuwa katika mazingira mazuri.
Mimi ni waombe wa kina baba, tuwaruhusu wake zetu waje kwenye mikutano ya wanawake. Tulivyokuwepo sisi hapa na wakina mama wake zetu wangekuwepo hapa, ingeleta faraja nyingine kubwa kwa kuonesha kwamba hata wanawake tunawaruhusu kushiriki mikutano ya maamuzi na wakasema changamoto zao. Niwaombe siku nyingine mtakaposikia kwamba ni sherehe ya wanawake ambayo kimsingi ina madhumuni na maudhui ya kupinga ukatili wa wanawake na watoto, basi tuwaruhusu wake zetu. Akina mama ni pamoja na kupaza sauti juu ya kupinga ukatili wa kijinsia. Tusitumie nguvu tunapokuwepo majumbani kwetu, tutoe fursa, lakini pia kwa lojiki na kauli mbiu ya sasa, wakina mama, wakina baba, tuache mfumo dume.
Hii ni STV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha. Tunakusaidia kukuhabarisha.